Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha kuifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano kama mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki, na pembezoni mwangu bana, unamuona ni msanii ambaye sasa hivi tumetoka kumsaini, yani ametoka kusainiwa na Iteka Music kama unavyoona nyuma yangu hapa kwenye background hapa. Ni msanii kabisa ambaye alikuwepo kitambo, lakini kutokana na changamoto ambazo zinatokea kwenye muziki wasanii nadhani mnafahamu, lakini sasa hivi nadhani amepata mporomoko ambao anakwenda kufanya kazi nzuri ambazo nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi kwamba tumekuja leo kuwaletea msanii huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la D1. E bana, D1, mambo vipi kwanza?
Yeah, niko sawa.
Upo vizuri?
Yeah, niko fresh.
Uko poa kabisa?
Kabisa sana.
E bana, kabla hujasainiwa rasmi, hivi hao mabosi wako ulikuwa unawafahamu kabla au imetokea tu wakakutafuta?
Yeah. Yes, nilisema pako watu walinifanya ili wanijue. Walifanya jina langu lijulikane. Ili wanijue pako Clovis Production, pako Masterland. Yani kwa ananiproduce mu Master Music na mu Agape Records. Kwa hiyo sasa ndio walifanya nijulikane ili boss wa Iteka Music anijue, ajue jina langu, ajue uwezo wangu ili anichukue yani mu media yake.
E bana, nimesikia moja ya vitu ambavyo utakwenda kuvifanya pale ni kuongeza juhudi, kwa sababu wao kama tulivyoona, ndugu watazamaji, nadhani mmeona vifaa ambavyo vipo kwenye upande wa kamera, upande wa audio, wa jamaa kwa kweli wamewekeza kitu kikubwa sana, ile pesa nyingi sana. Sasa D1, moja ya vitu ambavyo umezungumza, umesema juhudi yako itakwenda kuwa kubwa, lakini haukuelezea ni juhudi ipi ambayo utakwenda kuitumia ili uweze kutoa product ambayo ni nzuri.
Yeah.
Lakini nimekubali kuna kapela umetupigia kwenye studio pale, nimeona kweli haya vizuri sana.
Yeah. Bo, ndashobora gukoresha ikirundi ariko kugira ngo abarundi babitahure ko mvugira hanini nibo ushaka kwumva abantu babyumva.
Haina shida.
Uravuze ati nashoboye kubivuga ntibabivuze mu buryo buboneka, ariko ni indirimbo zitanu ku mwaka. Indirimbo zitanu ku mwaka harimo video zine. Umva ko video nibo, audio nibo, nzana umutwe gusa, nzana umunwa gusa n'umutwe. Urutwe nyine ubona ndiko nzana imbere ya ntuze ya kamera ndiko ndaririmba n'imbere ya microphone. Yeah.
Okay. Na miongoni mwa vitu vingine ambavyo wewe tunakufahamu kwamba unagusaga gusaga hivi vitu, unagusagusa.
Yeah.
Sijui kama watakuruhusu kuweza kugusagusa huko tena.
Kwa hiyo hivi nimekuja hapa juu kama producer, kama singer, amesinga ya msanii.
Msanii.
Hivi vya production yani nimevisimamisha kidogo ili niendelee na muziki, career music career, ili mambo yakuwe sawa sana.
Eh bana, nimeona kamera.
Yeah.
Hii kamera kiukweli huwa tunaiona kwenye movie, hususan behind the scene tunaona zile video kubwa kubwa za wasanii wakubwa kubwa kumrazi ambao wanazitumia sana. Sasa sijui kama na wewe ushawahi kutumia kamera kama, na mimi mwenyewe nimeshangaa kuona kamera kama hii kwa hapa nchini Burundi.
Yeah, mimi nishangaa sana yani kuona kitu kikubwa kama kile. Yeah, nikasema kabisa hapa nataka nitumike kabisa na nguvu zangu zote ili nifike mbali juu tuko na vyombo kabisa. Mi bikinishinda kabisa, bikishindikana itakuwa ni mie. Itakuwa ni mie kabisa.
Ni wewe.
Sasa kama unaona ile kamera inaweza kukamata image mbaya kabisa kwa msanii.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yani itakuwa ni mie sana.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi niko najituma, yani niko natumika sana. Silali. Kwa siku silali.
Hivi kwa haraka haraka unaweza kuwa umeshatunga nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Yeah. Hazihesabiki yani.
Hazihesabiki.
Yeah.
Na ambazo usharekodi?
Yeah, ndio niko nasema nisha record, niko na madraft mengi sana na niko na maandishi ya zenye nimeandika ni nyingi sana, zinazidia 50 maybe.
Okay. Nyimbo 50.
Yeah, zinafika, zinatafika hivyo.
Okay. E bana, kingine kitu ambacho mimi kama mimi nimekiona hapa kipindi ambapo tumefika hapa ni juhudi za hawa ambao wamewekeza hiki kitu, kwa sababu nimeona kuna media ambayo itakuwepo, kuna record label, kuna studio ya audio na video.
Yeah.
Hivi wewe kitu kama hiki peke yako utakuwa unatamani awepo mtu mwingine au wewe unaona tu uende na wewe mpaka mwisho yani?
Bo, takuwa vizuri tu nikibakia mimi pekee.
Peke yako, yani ule peke yako, hutaki hata watu wengine waje.
Yeah, nitapenda tu tukiendelea mie D1 waende kumtengenezea vitu vikali kama vile mtu mwingine akuja baadaye tu atakuwa anakuja kuvuruga D1, unajua. Lakini tu juu ni programu yao wataendelea na wengine, maybe wataleta mtu mwingine ili tuendelee naye, lakini Ningependa tu tukaendelea na mimi.
Bana, alafu kuna habari za kidogo ambazo kidogo zinaweza kukushangaza.
Yeah.
Unajua sisi wa Afrika, sisi ni wa Afrika na tu watu wanaamini kwenye uchawi mzee baba.
Yeah. Yeah.
Hivi umejipanga vipi kuingia kwenye hiyo sekta? Ba turoge kwa sababu unajua miamba iko mikubwa huko.
Yeah, pako kuna nyimbo niliimba, yani nilikuwa na yani natafuta mtu wa kunishauri kusema niloge au niombe Mungu.
Uroge. Wewe unafanyaje?
Haitatoka bado, lakini itatoka hapo sasa.
Tunaomba Mungu tunaroga. Itatoka.
Jibu yenye nitapata ndio itatumikisha yani.
Ndio itakuwa kwenye nyimbo.
Kama ni kuroga nitaroga, kama ni ya nitajua utanitafutia mfumo yani mkali sana.
Utaroga. Okay, ili akufanyie mambo. Nyimbo zipendwe.
Afanye mambo makali sana, unajua? Yeah.
Bana, niambie sasa, unajua walivyoeleza mabosi zako kikweli namna walivyokuchagua wewe, kwa nini kumchagua labda msanii mkubwa akamchukua labda Lolilo, akamchukua sijui nani.
Yeah.
Hivi wewe kwa utafiti wako uliofanya unahisi kwamba walikuona kitu gani kwako?
Bo. Yani kutafutiwa mimi siwezi kusema kabisa ku body idea yake tu.
Idea yake.
Yani aliona mimi niko na uwezo tu, uwezo wenye niko na alipenda. Sio kusema ngo nazidia wengine, ngo niko na talent kuzidia wengine. Kuna wengine wanajua kuimba sana, lakini ni bahati tu. Ilikuwa ni bahati ili nichague. Nikamshukuru Masterland, Clovis Pro na Jemve iko pale amuone, lakini ndio alifanya huu anjue, ajue D1 ili nichague, yani nichaguliwe.
Okay.
Yeah.
Bana, kwa kumalizia mimi nataka utuhakikishie kwa sababu unajua sisi bana huwa tuamini amini hivi hivi, ukituambia maneno tuna hatuamini.
Yeah. Yeah.
Sasa tupie akapela kwa sababu kweli ulifanya kula, sasa nataka utupe nyingine tofauti na ile ambayo tulisikia tu studio pale, ili tuamini ni kweli bana huyu mwamba ni yeye, kwa sababu sikuamini bana mpaka tujionee.
Yeah. Asante sana. Acha nijaribu tu kidogo. Kuna nyimbo nijitengenezea mie kama producer, nitengeneza mwa Agape Records, inaitwa Milele, kwa YouTube account ya D1.
Okay.
Lakini kuna zingine utazitafuta ku Iteka Music ndio itakuwa tunaziweka.
Hivi channel watu wanatumia channel gani hapo?
Hivi ni Iteka Music.
Iteka Music.
Subscribe ya Iteka Music, wakasubscribe, wakafanya share na vingine tu watupatie views na sisi tuko watu.
Okay.
Si unajua?
Kama kawaida bana, kama kawaida bana.
Kama kawaida.
Lazima bana, kama tunavyofanyaga siku zote, kitu kikubwa ambacho unakiona watu wameinvest, wameweka pesa zao kwa ajili ya kuletea kitu kizuri.
Yeah.
Sasa kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya sasa hivi ni kwenda kwenye mitandao ya kijamii, ni Iteka Music kama kawaida. Kwa hiyo pale unikushare kwa sababu vitu vya Kirundi lazima tuvipe kipaumbele, tusogeze muziki mbele. Bana, tumeingia, tuko East Africa unajua.
Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa nimeona wanatumia Kirundi hivi, au hakuna changamoto yoyote ambayo unaweza ukaipata au kwenye mikataba ambayo umesaini hakuna chochote kile ambacho kutumia lugha tofauti na Kirundi?
Yeah, ilikuwa imeandikiwa mu Kirundi. Yeah, kwa hiyo ilikuwa fasile.
Okay.
Yeah.
Na kutumia kwenye nyimbo lugha ambayo tofauti na Kirundi hauwezi kutumia Kifaransa, tuchukue Kifaransa, Kiingereza.
Naweza tu niko najifunza. Yani unajua, yani kila, yani ukifika fasi, yani hivi niko mfasi nyingine kubwa sana yani. Napaswa kuwa na vitu vikali sana. Nitajifunza kila kitu kinachowezekana ili nipate nafasi ya kuwa mtu mwingine. Yeah.
Bana, sasa twende sasa miaka 5 kama tulivyoambiwa, hakutakuwa usaliti wowote ambao utakwenda kuufanya. Maana nyinyi wasanii bana, hakuna usaliti ambao utakwenda kuufanya, maana nyinyi wasanii tunawazoea.
Nasema sikuelewa, yeah, sikuelewa fresh.
Mtu mwingine akija na mila yake sasa hivi hapa na kuonyesha vitu vya ajabu, utawapiga chini.
Yeah.
Sasa kwa upande wako ipo vipi?
Hivi naona leo nimepata muda mrefu sana. Yeah, namaliza mwaka tuko
Mko mnaongea ni mtu akija na milioni 100 wao utoki hapa.
tunaongea fresh.
Milioni 100 na kuwekea mezani.
Yani vinatokana, naweza kuongea tu nao na Iteka Music, naongea kama wanikubalia naenda, kama hawanikubalii siendi, siendi fasi.
Yani na unabaki. Yani maana unaweza ukaenda mtu akija hiyo hela.
Lakini naona inaweza kusema kuna nafasi wanataka kunifikisha. Kama nataka kutoka bila kunifikisha hiyo nafasi, nitakuwa niko na block njia. Nitakutana penye niko naenda njia nitakosa njia ili nirudi, baadaye nitakuwa narudia hapa niwatafute, siku nitakuwa sitaona.
Okay. Okay bana, shukrani sana kwa muda wako mzee baba.
Yeah.
Bana, nikupe hongera zangu bana. Na platform show nakwambia bana, kaza buti.
Asante sana.
Nadhani kama tulivyoambiwa hapa kuna mtu ambaye anahusika na mambo ya habari, tutakuwa tunawatafuta endapo kuna chochote kile ambacho kinatokea. Nadhani upo tayari, sisi ni watu wa umbea, tukikuwekea public vitu vyako usije ukalalamika.
Haya, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Tutakutafuta sisi yana.
Wacha nikubalie, sio.
Sawa sawa. Bana, ndugu mtazamaji, kama unavyomwona alikuwa ni D1, mmoja kati ya wasanii ambao kama ulivyoona akapela ambayo ameimba studio, kiukweli ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakwenda kufanya vizuri, na sijui kwamba atawatoa hawa vigogo ambao Ambavyo tunaona mbele yetu, kama atakwenda kuwaondoa kwenye ramani, lakini tumpe macho tumwangalie kama ana uwezo wa kuwaondoa au hawezi akawaondoa. Bana, mimi sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Kitu kimoja ni Iteka Music sasa hivi ndio inakuja kuleta changamoto, wakina Bantu Bwoy, wakina Empire Avenue, wakina nani, wakina The Fighter na nani, Iteka inakuja kuwapa maajabu. Eh bana, asante bana mzee baba. Eh bana, mimi nawachia muangalie angalie huku. Nadhani takutana sehemu nyingine huko.
Platform show. Platform show.